Nimemsikitiza mtani, ila mtani kaniadibisha bro.
Haya matokeo vipi kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba? Yanakufurahisha, yanakuuma au unahisi vibaya?
Sitoweza kusema yananifurahisha kwa sababu soka letu bado nikisema yananifurahisha litazidi kushuka chini. Yaani bado naona mtani alichokifanya sicho kinachotakiwa katika soka.
Ulivyoona wewe makosa yalikuwa wapi kwa haraka haraka tumalizie?
Makosa ya kimchezo au sio? Makosa kwa mchezo wachezaji hawakujituma, yani kipindi cha pili walipofika. Umeona? Kwa sababu kama unavyomwona Bernard Morrison apati nafasi ya kwenda kumsaidia mwenzake. Umeona? Yaani kama yule dogo nani Kibwana Shomari anapambana, anapanda hadi juu, anashuka hadi nyuma. Bernard Morrison yuko nyuma tu, yuko mbele tu. Akavi kwenda kukava nafasi kwenda kumsaidia mwenzake. Umeona? Yaani wakati kipindi cha pili ilibidi wale jamaa wawapelekee pressure kama ilivyokuwa mwanzo. Wakati kipindi cha pili kinaanza mwanzo, walianza na pressure vizuri. Ilibidi pressure ile ile iendelee vile vile hadi mwisho. Ila walishindwa jamaa walipofanya sabu, walidominate mchezo kati, wakamove vizuri, wakafanya mambo wanayotaka yao. Umeona? Yaani mpira wamecheza wanavyotaka wao kipindi cha pili. Sisi tunataka mpira slow, wamecheza mpira slow kama wanavyo, na Yanga wakawa wanawafuatisha vile vile mpira slow. Wakati wao ndo wanataka matokeo zaidi ya wale. Umeona? Kipindi cha pili walitaka wao wawape pressure. Umeona? Kwa hiyo hapo walifeli.
Kwa majina naitwa Betson Kiando. Nimeangalia mechi ya leo. Mechi ya leo imecheza mpira mzuri, japokuwa wenzetu pia hawa Yanga wamejitahidi. Sawa, wamecheza mpira mkubwa na hii ndo klabu bingwa. Klabu bingwa ni tofauti kabisa na ligi. Na wao wameshazoea hesabu zao za jioni kipindi cha pili. Sawa, lakini mpira leo ulikuwa unaisha mapema kabisa. Japokuwa ndio hivyo, wamekutana na timu kubwa, timu yenye experience, wamefanya makosa mengi, sawa, lakini kosa moja limewagharimu. Lakini na hatimaye Al Hilal wamepata matokeo. Kwa ndo hivyo.
Kipi kikubwa hasa kimekusukuma mpaka ukasema hapana, mimi ni lazima niende nikawacheki Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza hii ni Tanzania, sawa. Ukisema Tanzania na wamehamasisha vizuri kabisa kila mtu imradi tuje kuisupport. Kwa sababu gani? Hizi nafasi nne inabidi tuzishikilie. Tuzilinde sana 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 kwa sababu tunavyokuwa tunazilinda nafasi zinapelekea na mpira wetu pia unakuwa. Hata itakuwa kwenye transformation ya wachezaji pia ligi itakuwa inaonekana. Ushaelewa vizuri, na wachezaji itakuwa ni rahisi sana kupata wachezaji wazuri kwa kuwasajili.